Hey boss. Hello. Hello. Boss. Boss ni aje? Hello. Boss. Ni aje? Boss ni aje? Hello. Hello. Hello boss. Ni aje?
Mzuri sana.
Pole, ni usingizi ama?
Usingizi na uchovu, lakini ni uchovu na usingizi.
Uko sawa? Uko sawa?
Si sana vile but
Nimeketi pale nikaona kitu, sijui iliketi pale kabla ukuje kulala, nimepata 50 pale. Sijui na
sikuwa nimeketi hapo.
hujaketi pale,
Sijaketi pale.
nimeokota 50 pale. Inaweza kuwa ni ya nani? Ama uliona mtu aliketi pale akaangusha?
Kuna wenye walikuja hapo lakini sijui nani kuna wenye walikuja lakini sijui nani aliangusha.
Sorry? So hii 50 ni yako ama ni bahati yangu?
Hiyo sio yangu.
Okay. Umekaa hapa kwa muda gani?
Kuanzia asubuhi nimekaa kitu kama 4 hours hivi nimelala hapa.
Ah, oh, 4 hours. Kwani umetoka wapi?
Nilikuwa nimetoka Kisiani huko kama natembea. Nilikuwa nimekuja kutafuta kazi hapa.
Sorry?
Nilikuja kutafuta kazi.
Okay. So hii ni bahati yangu. Inaweza kufanyia kitu?
Umenipatia lakini si yangu nimeangusha au unataka kunipatia tu ile hela.
Ah. Si labda na kujenga tu, maybe kwenye kitu.
Hiyo naweza shukuru kama
Okay.
asante.
Na sasa, sorry. Hiyo ilikuwa ni yangu. Nimetoa tu kwa mfuko. Umesema nyumbani ni wapi?
Nyumbani mi natoka Homa Bay.
Homa Bay. Na Kisiani si ni upande wa Siaya ama iko Kisumu?
Ni upande wa Siaya but huwa na stay huko.
Ah, okay. Nataka tupige story ingine kidogo tu, sijui unanikubalia tupige story hiyo.
Ndiyo kama itakuwa inaweza kuwa ya kunisaidia nayo naweza furahia.
Mm. Kuna issue?
Naishi Kisiani.
Anasema uko na issue.
Mambo na kikazi imekuwa ikinisumbua sana na mambo na kifamilia imekuwa ikinisumbua kidogo.
Okay. Naomba tupige story kidogo. Hebu kuja. Sasa pale mahali tumekutana, ulikuwa umetoka wapi?
Nilikuwa nimetoka Kisiani.
Kisiani. Kisiani huku upande wa boda.
Kisiani upande wa kwenda Bondo.
Okay. What happened? Mbona ulikuja pale unasema uliniambia ulilala pale for like 4 hours from morning. Nini ilifanyika?
Nilikuwa nimeenda kutafuta kazi ingine na nilikosa.
Yeah.
Sasa it's like nikasema tu wacha nipumzike kwa sababu nilikuwa na uchovu.
Yeah. Ya kutembea. Ilikuwa ni kazi gani? Sorry?
Kwa kampuni ingine hapo ya kubeba hizi mizigo ya kama ya mahindi hivi.
Oh. Na vile nilikuja pale, ya, nilikuwa nimebeba 50 nyingine pale nitoka kwenye mfuko, nikajifanya nimeiokota karibu na wewe. Ya, nikakuuliza just to test, ukaniambia kwamba haikuwa yako. Umeshakula kitu saizi?
Bado sijakula but naenda kukula.
Okay. Kwa nini hukusema kwamba ile pesa ilikuwa ni yako? Sababu kuna wengine pia nilishawajaribu hapo karibu, Wakasema pesa ni yao, nikawaachia tu. Kuja kwako unaniambia si yako, kibarua hujapata, kula hujakula, unalala hapo uko na stress.
Unajua hata kama uko na njaa, lakini ukiwa na imani kwa Mungu, Mungu atakufungulia njia.
Naam.
Sasa mimi, the Bible tells us that when your time reaches, when your time comes, then no one can ever take your luck.
Naam. Naam.
So niyo ndio maana mimi nilisema tu niko na njaa, lakini siwezi linganisha njaa na wizi.
Pesa ni ya?
Pesa si yangu, but hata kama niko na njaa, siwezi chukua kitu ya mtu.
Naam. Naam. Unaishi wapi? Nyumbani ni wapi?
Okay, mimi naishi Kisiani, lakini nyumbani ni Homa Bay.
Upande wa Homa Bay. Na hapo Kisiano kuna familia labda?
Familia sina hapa kwa sababu nilikuwa na mwanamke mwingine tuliseparate, na mtoto pia na ako mahali ingine, anakaa mahali ingine.
Naam.
Huko sehemu za Luanda huko anakaa na mtu.
Naam. Mliseparate lini, sorry?
It's like sasa ni kama 4 years tangu tuachane na yeye.
Tangu mwachane na yeye. Oh, na reason ya kuachana na yeye?
Ilikuwa ni mambo na kikazi. Sasa unajua alikuwa anaona sasa sina uwezo. Na alikuwa anaendaenda kwao narudi naenda kwao. Sasa si mimi sikasema ah, sasa ningefanya aje na nilipoteza kazi wakati wa corona.
Naam. Okay. Sasa mtoto anaishi na mtu relative?
Anaishi na just a friend of mine.
Okay. Hii stress inatokana na nini kama sio kazi peke yake?
Mambo na watu walikufa kwetu sana. Na niling'ang'ana na maisha, nikakuja town. Hata masomo niling'ang'ana nayo mpaka nikamaliza form 4. Nikajaribu kufanya fanya nje, nikachukua pesa yangu yenye nilikuwa nafanyia kibarua, nikatena nikajaribu kwenda college, lakini sikumaliza.
Naam. Uliingia college?
Niliingia college Nairobi Vision.
Okay.
Nikajaribu kufanya videography, lakini sikumaliza.
Naam.
Sasa nilikuwa na pesa ingine na nikafungua biashara, nilinunua hizi pool mbili. Sasa wakati wa siasa 2017, vitu zangu ziliibiwa zote.
Naam.
Na the only cash nilikuwa nayo nilichukua, nililipa shule kidogo, alafu the only cash nilibaki nayo nikanunua, nikafungua nayo biashara juu iniboost kama niko college. Sasa after hiyo ilinimess kabisa, sasa sikuwa na any other alternative.
Umesema watu kwenu wameenda sana.
Wamekufa sana, almost 10.
Sorry, pole kabisa.
Sasa kwetu tumebaki tu watoto wawili kwa familia yetu. Sasa mwenye atakufa next mwingine atabaki.
Pole, pole kabisa. Sasa ni kama wazazi hawako, mandugu.
Niliona mama yangu 91. Hiyo ni kama sijui nilikuwa class gani. Ilikuwa long time ago.
Naam. So from then mmekuwa tu wawili, wewe na ndugu yako ama ni sister yako?
Mimi na ndugu yangu.
Yeye anaishi wapi?
Ako Mombasa.
Pole, anafanya kazi gani?
Yeye ni mtu wa mkono wa stima, hizi kazi za stima, stima hizi.
Mtu akiwa na kazi, labda kazi yoyote, unaweza fanya?
Mimi naweza fanya kazi yoyote. Vile hii kompyuta nilijaribu kufanya kidogo. Na for now, naweza fanya kazi yoyote. For now.
Bora nilipe vizuri, si vizuri eti pesa ikuwe mingi.
Naam.
Hata kama ni shilingi 10, nilipe tu kama tumeelewana ni kulipa, ni kulipa, si eti nilipe vizuri eti pesa mingi.
On time. Naam.
But bora tu nipate pesa.
Naam.
Juu unajua saa zingine unaweza pata kazi lakini jinsi mtu anakutreat mpaka unachoka tu na maisha.
Hata kama ni kidogo iwe on time.
Kulipa vizuri haimaanishi pesa mingi, pesa ni pesa. Lakini hata kama ni shilingi 10 bora tu nilipwe kulingana na venye tumeelewana.
Naam. Naam. Na uko tayari kuenda kufanya kazi lini? Kwa mfano tuseme nimepata mtu ambaye yuko na kazi. Unaweza kuwa tayari lini?
Mi hata saa hii ukiniambia, juu nilikuja kutafuta kazi.
Okay. Okay. So ushafanya kwa ile experience ambayo uko nayo, ushafanya kazi wapi?
Mi kwa experience niko nayo nimeshawahi fanya kwa cyber.
Naam.
Kazi ya ufundi nimefanya.
Ufundi gani? Ama general?
Hii ya mjengo hii nimewahi fanya.
Yeah.
Alafu hii mambo na waiter pia nimewahi fanya.
Naam.
Hii waiter hii ya kuserve. Alafu juzi juzi nimejifunza kuendesha pikipiki.
Naam.
Hiyo nayo pia naendesha but bado sina license.
Naam.
Alafu hii video edit ni kamera, mambo na kamera. Pia mi naweza shika.
Naam. Yeah.
Alafu mambo na security ya boma hiyo pia na hizi ndogo ndogo za boma hizo naweza fanya.
Okay. So mtu akiwa na hizo kazi ama labda kama kuna zingine apart from hizo ambazo umemention unaweza fanya tu.
Naweza fanya so long as ni ile naweza.
Okay.
Si ile complicated sana kama kwa mfano kazi ya stima.
Naam. Okay.
Hiyo si
Na uko na namba ya simu?
Niko na simu, but yangu nilipoteza simu yangu.
Yeah. Naam.
But niko na alternative number yenye unaweza piga unanipata.
Naam. Ni gani?
Ni naweza kupatia 0707 07.
Hiyo tukipata tukipiga, sorry, tunakupata.
Ukipiga unanipata juu ni mtu tunaonana na yeye na hapa town.
Naam. Okay.
Unajua mpaka hata kama uko town lazima ukuwe na karafiki kidogo tu.
Rafiki yako.
Huwezi kuwa tu hivyo juu simu yangu nilipoteza juzi, niliibiwa na wakora.
Okay. Sasa umesema hii namba ni ya rafiki yako ambaye ni yuko karibu.
Hiyo namba lazima kila siku.
Lazima kila siku muone. Kama kuna yote ambaye yuko na kazi, I'll be so happy uende ukaifanyie. Bora usiwe kwamba unakaa tu nyumbani ama unakaa tu kwa rental na hiyo mawazo ya nyumbani, unajua ukiwa idle ndo inakuwa mingi.
Hiyo inakuwa.
Na ukiwa na kazi ambayo unafanya, inakuwa hakuna disturbance ya nyumbani, like unafikiria mambo ambayo yalishafanyika. Na kulingana mambo ya bibi yako, we just focus on your kid. Ukipata kazi, angalia maisha ya mtoto. Establish your house. Bado we mdogo, utapata mrembo bado ambaye anakuangalia na mtoto. You just focus on your life because I'm very sure kazi utapata. Tengeneza tu nyumba yako, hata kama ni rental, anza kununua vitu, angalia yule mtoto. Na ningependa sana ukisha stabilize, umweke karibu. Chukue mtoto ukae naye karibu, asome ukimwona, bibi atakuja.
Nitashukuru.
Utapata mwingine, si ndio? Na kama Mungu ndiye alipanga kwamba utakuwa na mama mtoto, yes, hatuwezi pinga, utakaa na yeye, si ndio?
Yeah.
Iko sawa bro. Hiyo ndo maana nimekuja huku at least nisikize story zako. Tumetoka kwa kelele tukaja hapa. Thank you.